Mtu ni mwanadamu anatembea katika ardhi, lakini anafahamika mbinguni, anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapendwa na malaika, anapendwa na wanadamu. Usoni kwake kuna nuru, nuru inayomfanya kila mtu anayemuona basi ampende na avutiwe naye. Ni mtu mwenye heshima, ni mtu ambaye waovu na wabaya wanamuogopa kwa sababu ya utisho aliyovishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anapoamua kwamba anarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa ni mwanadamu mwenye akili timamu kama alivyosifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kueleza katika Qur'an. Mwanadamu huyu hufikia daraja ya utukufu ambayo anapendwa na malaika, anapendwa na mitume na watu wema, lakini wabaya na waovu wanamuogopa kwa sababu ya utisho walionao. Si wanadamu wala si majini, bali wanamuogopa kila waliokuwa waovu. Riwaya nzuri sana ambayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasema, inna Allaha idha ahabba abdan, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja mapenzi maalum, daa Jibrail, humuita Jibrail, faqala, Allah husema, ya Jibrail, ewe Jibrail, inni uhibbu fulanan fa ahibbahu, hakika mimi ninampenda fulani, basi mpende yule mja fulani katika mkoa fulani, wilaya fulani kadha, mimi ninampenda. Fa ahibbahu, basi mpende. Fayuhibbuhu Jibrail, basi Jibrail humpenda mja huyo. Thumma yunadi fi ahli samaa, kisha Jibrail hutangaza mbinguni, huita mbinguni na kusema, inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, kwamba nyinyi mnaoishi huku mbinguni, hakika Mwenyezi Mungu anampenda fulani, basi mpendeni. Fa ahibbuhu, basi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samaa, basi waishio mbinguni humpenda mja huyo. Thumma yudhau lahu alqabul fil ardi, kisha hujaliwa kukubalika ardhini, kwa maana watu wanampenda. Lakini katika riwaya nyingine ambayo imekuja hivi, kipande cha mwisho anasema kwamba fayuhibbuhu lmuminun wa yahabuhu lmunafiqun, kwamba waumini, watu ambao nyoyo zao ziko salama, mtu huyo humpenda mja huyo, lakini wale ambao